Dr. Haruni amesema kuwa Watanzania ndio pekee wanaoweza kuleta uelekeo wa wapi taifa linakwenda, ingawa kuna baadhi ya watu wachache ambao wanataka kurudisha nyuma maendeleo na juhudi hizo. Pia akageukia viongozi ambao hawataki kumuunga mkono rais na kusema kuwa hawastahili kuwepo katika serikali hiyo, kwani wanawaza matumbo yao binafsi.
Hoja sasa ni viongozi wetu na sisi wenyewe hatutaki kuiendeleza nchi yetu. Hatutaki kujitoa hapo. Na hasa viongozi ndio tatizo.
Dr. Kondo akagusia suala la kuomba misaada nje ya nchi, jambo ambalo amesema Tanzania haihitaji kuwa ombaomba, kwani inajitosheleza kwa kila kitu kutokana na rasilimali ilizonazo. Hivyo Watanzania wanapaswa kumuunga mkono Rais Magufuli kwa kuzilinda rasilimali hizo.
Amesaidiwa nani? Amesaidiwa hapa katika miaka 50. Mmeona nchi imekomboka kwa misaada ya nchi. Wapi? Kama data uone kwamba kuna mara nchi ambazo zilikuwa kubwa ni hiyo Nigeria, South Africa. Lakini ukiangalia wenzetu tunaona matatizo. Sasa nasema huyu kiongozi wetu lazima kwanza tujue hivyo. Na sisi wana taaluma ya habari tuna nafasi nzuri ya kueleza ukweli. Kukosoa ni jambo la kawaida.
Suala la kurudishwa nyuma kwa serikali ya Rais Magufuli limemgusa mwananchi huyu na kuamua kutoa maoni yake hasa kwa wafanyabiashara wa ndani ya nchi.
Kwa nini labda rais anarudishwa nyuma na masuala ya nini ya kama sukari na vitu vingine? Lakini mimi naona kwa swala la wafanyabiashara tatizo kubwa ni kwamba nchi yetu hii ni soko huria. Kwa hiyo kwamba inakuwa kwamba serikali haina mamlaka na mali ya mtu kwa sababu wameshaamua kufanya biashara huria toka marais waliopita huko nyuma. Kwa hiyo mimi nilichokuwa najaribu kuishauri serikali, kama kuna uwezekano lile swala la biashara huria likaondolewa.
Uroho wa madaraka, ubinafsi na chuki vinatajwa kuwa mizizi mikuu ya kurudisha nyuma kasi ya maendeleo ya taifa. Hivyo vinatakiwa kuepukwa na kuweka utaifa kwanza kwa maendeleo ya Watanzania walio wengi. Kutoka Dar es Salaam, Nurdin Kabwanga, Star TV.